Yo, leo ni Legacy Gala of course, na tukio ambalo limeandaliwa na Miss Tanzania wali ambao wameshawahi kutokea hapa Tanzania na wanachangisha kwa ajili ya watoto njiti, na tuko na Martin. Martin, kwanza kabla ya kuongea vingine nataka nijue anachangia nini. La kwanza hilo. Martin, mambo vipi ndugu yangu?
Poa kabisa.
Kwanza tuanze kwanza, unachangia nini?
Mimi michango nishatoa sana. Hawa ni dada zangu kabla hata hawajaja kufika kilele, tulishaitwa, tulishazungumza, tulishatoa mchango wetu na bado tutaendelea kuchangia.
Okay.
Yes.
Unahisi wamechelewa sana?
Hapana, kila kitu kina muda wake. Ukitaka kuangalia Jacqueline Mengi ametimiza miaka 20 toka amekuwa beauty queen. Kwa hiyo it means kulikuwa kuna muda wa kujitafuta, kujitengeneza na kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuwakusanya wenzio, kwa sababu Jackie ndo mwenye idea akishirikiana na Millen Magese. Kwa hiyo wengine wote wameitwa, kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuweza kuwakusanya, kwa sababu kuangalia wasichana wako sehemu tofauti tofauti, wana career tofauti tofauti. Kwa hiyo it took some time. Sidhani kama amechelewa kwa sababu ndo imeanza. Kwa hiyo means kuna mwaka ujao utafuata, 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 kwa sababu bado wenyewe ni ma Miss Tanzania. Wewe maisha kusema once you're Miss Tanzania, you always be Miss Tanzania. Yes.
Okay.
Naam.
Nakumbuka maneno ya Wema.
Kwa sababu ndo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Okay. Sawa, wameandaa kitu kama hiki. Nahisi kuna funzo gani ambalo natakiwa kutoa sio tu kwa madada, hata kwa watu ambao wako kwenye career moja. Let's say kwa mfano wewe ni mbunifu wa mavazi. Fundisho gani ambao mnalipata? Tuanzie nyie kama wabunifu wa mavazi, alafu je kwa watu ambao wanafanya career moja.
Sidhani kama kuna fundisho ambalo limetolewa, ila ni kukumbusha, kwa sababu kujitolea kwa jamii ni jambo la kila mtu. Mimi na kitu kinaitwa Bongo Style ambapo wanajitolea kuweza kuwasaidia vijana ambao kwenye tasnia ya ubunifu ambao hawajui wapi wataanzia. Pia tuna kitu kinaitwa Mvalishe Akasome ambao sasa hivi tunakusanya uniform kwa ajili ya kuwasaidia watoto wakikwenda shule ambao wanatafuta uniform za watoto 500. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kila mtu ambaye amepata nafasi ya kuwa maarufu kupitia jamii yake amekuwa anajitoa kwa wakati wake. Kwa na wenyewe wameamua kuja na style ya tofauti. Wengi tumezoea tunaenda sehemu mbalimbali tunaomba, lakini wameamua kutuita tukae tuzungumze, tuelewe idea ni nini na mwisho wa siku tuweze kuchangia kile ambacho tunataka kukichangia. Kwa hiyo si funzo ila ni kumbusho kwa watu wote kuweza kujitolea, kwa sababu mkono mmoja lazima uinue mkono mwingine. Mungu alitupa mikono miwili kusudi mmoja wa kwetu na mwingine kuweza kumsaidia mtu mwingine kuweza kuinuka. Kwa hiyo we still gonna do it kwa jamii na wanaokuja pia watafanya na tutaendelea kukumbushana.
Okay, sawa. Nimepata bahati ya kukutana na wewe kwenye matukio tofauti tofauti haya ambayo yanakutanisha masaa. Na tunajua wewe ni mtu ambaye uko karibu na Wema. Ili swali sidhani kama utaacha kuulizwa.
Ndio.
Sije, yani lazima, yani ni lazima Wema azingue.
Sijaelewa ukisema ni lazima Wema azingue. Ni wapi Sasa kunamaanisha sisi ni binadamu, huwezi ukajua tunatembea na spana mkononi.
Wema hayupo hapa.
Kwa ukisema anazingua, huwezi kwa nini alikuwepo kwenye photoshoot? Kwa nini alikuwepo kwenye launch na ameshindwa kufika? Kwa ukisema anazingua unakuwa unakosea. Tena inabidi umuombe msamaha.
Okay, Wema msamaha, lakini kwa nini hajaja?
Sasa ndio unatakiwa uulize hilo swali na ukutana naye utamuuliza kwa nini hakufika siku ya leo.
Mimi nataka kujua wewe ni mtu ambaye uko naye karibu. Yaani hata kabla ya kutoka kuja huko lazima umeongea naye.
Yes.
Dadangu au Wema, si unamuita nani kwanza sijui wewe.
Yes. Yes. Wema ni mdogo wangu. Wema ni mdogo wangu.
Okay, sawa.
Ndio.
Umempigia simu.
Ndio.
Vipi?
Sio nimempigia, nilikutana naye kwa sababu Wema anaumwa. Yes. Utaka kuangalia hata juzi tumetoka tu kwenye msiba mama yake Peti Wema kuweza kufika sababu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo bado hajawa stable. Yes.
Lakini kwa inaweza hali haiwezi kuleta picha ambayo unavyoona kwa wenzake na nini.
Sidhani kama ni kesi au anadaiwa. Sisi binadamu tunapoamka asubuhi tunajiandaa na jambo fulani. Utakapopata kuumwa ajali havizuiliki. Kwa hiyo sidhani kama kuna kesi au nina picha mbaya, kwa sababu kama wote ameweza kufika yeye peke yake kushindwa kufika sio kwamba amefanya makusudi. Kwa sababu toka mwanzo wa hii idea inaanza mpaka kufika hapa alikuwepo. So ni jambo la kawaida tu kwa binadamu.
Okay, sawa. Moja ya tukio kubwa sana kwa mwaka 2020 unaenda kuisha, tuko mwezi wa 12 bwana we. Kwenye ule ubunifu wa mavazi ule wa Swahili nini?
Vanguard Collection.
Mzee, ilikuwaje? Kwanza ile style tunahitaji kwanza kabla ya kuelezea ilikuwa Vanguard.
Inaitwa Vanguard Collection. Yes.
Jeshi fulani kama mgambo fulani.
Sio mgambo, mwanajeshi kabisa yule. Yes.
Mzee, ulifanyia mazoezi kwa muda gani?
Huwezi kuamini ilikuwa ni dakika 5 kama sio 7. Yes.
Na ukakaa hapa vile. Kwanza unajua wakati ile mnageuka hivi. Sio ile mnatoka hapo nikajua hawa wanajichanganya hawa.
Haiwezi, hatuwezi kuichanganya. Kitu kimoja kwanza ukitaka kuangalia wabunifu wako wengi, lakini nimekuwa na bahati ya kuweza kusikilizwa sana na wanamitindo kutoka Tanzania. Kwa kila mwanamitindo anakuwa na hamu ya kufanya show yangu. Kwa ukimwambia jump akuulizi hapa, atakwambia how high. Kwa kila mmoja alikuwa ananiambia geuka na geuka, ruka kushoto kushoto kwa na geuka. Kwa hata mimi mwenyewe nilihisi labda itatumiwa siku 2, siku 3, siku 4. Lakini tulifanya mara moja nikaona kila mtu ananiambia, brother tusiwaonyeshe watu wengine tukutane kwenye stage. Kwa hiyo everybody was very excited, na lengo la kufanya Vanguard Collection ilikuwa ni kwanza kuwakumbusha Tanzania ni haki ya kila binadamu, kila Mtanzania kuvaa vazi ya kijeshi hata kama sio mwanajeshi, na akapambana kuilinda nchi yake, kulinda afya yake, kulinda na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo unapokuwa umevaa vazi linalofanana na wanajeshi, linakumbusha kwanza linda nchi yako, Linda wanaokuzunguka, linda afya yako. Ukitaka kuangalia, Mheshimiwa Rais alitufundisha kwamba tuwe na ujasiri wa kupambana na corona. Leo hii hatuna corona, hujavaa barakoa, sijavaa barakoa, kwa sababu tulivikwa vazi la kijeshi. Kwa ile collection kwa nimededicate moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais na watu wote ambao niliwataja. Kama ulisikiza, kuna watu wengi niliwataja ambao wao kwa njia moja au njia nyingine kipindi cha corona walizaidi kupambana kutufanya tunaweza kusogea. Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja ambaye nilikuwa naogopa kutoka nje kwangu. Unajua? Sometimes namsikia rais anakuambia hakuna corona, acheni kuvaa mavitambaa. Kwa nikatoka, lakini baadaye nikahisi kahali kametetereka hivi, lakini mwisho wa siku nikasema rais acha tuambie hamna corona. Kwa hiyo sio corona, ni mafua tu. Na mwisho wa siku tukavuka. Kwa hiyo yeah, nilikuwa na appreciate kile ambacho tumefanyiwa sisi kama Watanzania.
Yeah, okay. Yeah, hongera sana mzee, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini kwenye ile mavazi ile ulipata shangwe kubwa sana pale ukumbini. Yaani utafikiri kama watu walikuwa wanasubiria Martin aje tuone kama na nini, ikaja vibe. Unajua huwaga nawapa sana pressure, right? Mnapokuwa mnaandaa mnafikiria mtaenda kupata mapokezi gani?
Yeah, kwa sababu nataka kuangalia siku mbili kabla ya show nilipost picha niko sehemu na kunywa kinywaji na tabasamu. Nikaambia madesigner wenzangu wa mshoko mliko mnajiuliza Martin amepata wapi ujasiri. Cha kwanza ni kwamba do research. Tambua ni kitu gani kinahitajika, sio tu kwenye fashion, sio tu uwanjani, sio tu kwenye TV. Kokote ulipo, jifunze ni kitu gani kina miss. Kutaka kuangalia, sisi tumeambiwa sheria zinasema hutaki kuvaa vazi linalofanana na jeshi wala na ukipatikana lazima unakuwa na kesi ya kujibu na yes.
Yeah, au uwe na taarifa.
Kwa hiyo nilienda kuuliza sehemu mbalimbali, nikaambiwa kitambaa nachotaka kukitumia kwa sababu kiko created tofauti, sio cha jeshi na wala kifanana na jeshi letu. Hilo cha kwanza. Lakini pia ikabidi niende BASATA kuomba kibali kwamba nataka kutumia material hiyo, je, itawezekana? BASATA akasema hata uniform zilianzia sehemu, kuna ubunifu ulifanyika mpaka kupatikana hizo uniform. Kwa hiyo ni lazima kama mbunifu uonyeshe jinsi gani unaweza ukafikiria out of the box. Kwa hiyo you never know. Kwa hiyo nina nafasi ya kuweza kucreate as much as I can, kuweza kuinspire watu wengine. Na pia lengo pia lilikuwa pale nyuma ni kwamba ni kuwafanya vijana waamini kwamba kwenda jeshi sio lazima uwe umekaza kihivyo. Yaani unatakiwa uende jeshi kwamba uwe na akili. Sio wanajeshi wote unakutana nao barabarani utaona kwamba lazima uwe na akili, ujue mipango, usikilize masomo na uweze kujifunza. Kwa hiyo I'm sure kuna vijana wengi wataingia jeshi baada ya kuona ile collection. It makes you feel like you wanna go. Unajua mimi mwenyewe ningekuwa na umri mdogo ningeenda jeshini saa hizi.
Nilipenda mwanangu, ile nilipenda sana.
Yes.
Na naamini watu wengi wameipenda sana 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 sana.
Na kiukweli yani nadhani ni collection yangu ambayo imeweza kuwa booked baada ya show. Yani sidhani kama nina pesa moja baki nyumbani, niwe mkweli.
Sasa unaifanyia nini ile? Ile tunaendelezaje?
Tayari wanasema ni ubunifu kwa kuwa inspired na jeshi. Kwa hiyo tayari kuna watu ambao wanachukua baadhi ya, kuna nguo, sio nguo zote zilikuwa za jeshi. Kuna baadhi ya nguo kuziona zilikuwa sio jeshi, hazina hata gusi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nguo tayari zishanunuliwa. Ukitaka kuangalia Lady Jaydee amechukua, Flaviana Matata amechukua. Kwa hiyo most of big names wameweza kunisupport kwa upande wao. Kwa hiyo I'm sure na bado kuna watu wengine watakuja kupata kile ambacho mimi nimekitengeneza.
Okay, sawa.
Yeah.
Mi kwa kumalizia Martin, maana wewe mimi nikikutana na wewe tunaweza tukaongea siku nzima mzee wangu, kwa sababu tuna vitu vingi sana.
Naam.
Tumalizie tu hapa. Martin, umekuwa ni mbunifu wa mavazi mkubwa sana Tanzania right now sasa. Lakini tumeona uandai matukio wewe. Kwa nini? Tumeona kina Ali Rehmtullah wanaandaa na baadhi kama kina Mustafa wanaandaa sana vitu kama vile. Kwa nini sio Martin kwa sasa hivi? Why?
Nadhani tulipotoka hapo nyuma umeniuliza kwa nini baada ya miaka 20 watu wameweza kufanya event kama hii. Cha kwanza naamini kwamba nina dream kubwa sana ambayo inahitaji akili nyingi sana, investment kubwa sana. Kwa hiyo bado najijenga, bado najifunza, bado nakuwa. Ushanielewa eh? Kwa sababu nataka kuangalia Swahili Fashion Week is the biggest platform East and Central Africa.
Yeah, for sure.
Kwa nikimiss platform kubwa kama hii nahisi kuna kitu nakuwa nimekimiss. Kwa hiyo nimejikuta mwaka mzima najiandaa na Swahili Fashion Week. Kwa hiyo nadhani kuna level nikishafika automatically hautaniuliza.
Okay.
Utaniuliza tu show yako nyingine ni lini?
Okay, sawa.
Yes.
Tumalizie swali moja.
Ndio.
Hatuwezi kuacha kutoa comment kwa mwanao ambao umeanza kufanya naye kazi since day one, naweza nikasema.
Nani?
Bwana, tuna ngoma ambayo ni namba 1 Tanzania, Afrika, duniani, inaitwa Wa ya Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye umefanya kazi naye muda mrefu sana. Siwezi kuacha kukuuliza swali kama hilo. Of course umepokeaje wewe ngoma kama hiyo?
Nimepokeaje nini?
Wa na Kofi.
Hivi unajua unapomzungumzia Diamond, unamzungumzia Diamond, huzungumzii msanii. Kashavuka level ya kuwa msanii. Yani Diamond ni Diamond. Yani kwamba huwezi ukamfananisha na other artists.
Almas.
Kama vile unavyomwongelea Lady Jaydee, huwezi kusema msanii wa kike Lady Jaydee, unasema tu Lady Jaydee, automatically mtaelewa. Kwa sasa ukizungumza Diamond Platnumz, msanii, icon, yani vitu vyote vinakuja huko chini. Yani Diamond kashafika level ya Michael Jackson, it's more than that. Kwa hiyo yeye kwenda kuhit hizo hit hizo, it's just it's Diamond. Yani hakuna ambacho kinaweza kikazuia hiyo kitu.
Ushaelewa? Lakini nataka kuangalia kikubwa ambacho nimekipenda ni kwamba ameonyesha uwezo wake wa kuweza kutufanya tukumbuke kuna corona, but at the same time we should enjoy the good music. Kwa sababu nimeona message kubwa ni kwamba usiniguse, you understand, umesikiza nyimbo. Kwa hiyo amefanya tuone kama corona ipo, lakini enjoy the music, usikustress sana. So anapenda kumpa hongera sana. Amefungua njia kwa wasanii wengi sana Tanzania. Ni dream ambayo alikuwa nayo kuwa one of the biggest star duniani. Hakuwa anaangalia tu Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho nahisi bado kinaishi kwenye akili yake mpaka leo. Kwa namwombea kila lenye heri, watoto wake waje kuwa uzao ambao wenye manufaa kwake, familia yake Mungu ailinde na kila lililo jema juu yake. Yes.
Tumalizie hapo. Tumalizie hapo show. Maana hatutamaliza leo.